CV, huwezi kuniamini kwani mambo ya pwani lilindwa na nani?
Msanii wa muziki wa hip hop na Bongo Flava ambaye ni raia nchini Denmark mwenye makazi yake nchini Tanzania, Espen Sorenson aka Mzungu Kichaa anatarajiwa kutua nchini Kenya akiambatana na bendi ya Bongo Beat siku ya Ijumaa ya wiki hii. Kichaa huyu aliyewahi kutamba na albamu yake ya kwanza itwayo Tuko Pamoja atatumbuiza sambamba na wanamuziki nchini humo na amepanga kuachia kolabo yake ya pili atakayofanya na msanii nyota nchini Kenya, ambapo awali aliwahi kufanya na Professor J katika wimbo wa Jitolee. Aidha, katika kujitolea kwake kusaidia zaidi wasanii chipukizi, Mzungu Kichaa amepanga kuanzisha warsha siku mbili kwa ajili ya kuwafundisha wasanii hao jinsi ya kujitegemea kwa kusimamia kazi zao wenyewe na masuala mengineyo katika utumiaji wa vifaa vya umeme na vyombo vya muziki. That's good, Mzungu Kichaa, onyesha ukichaa wako katika fani ya muziki. Yeah.
Ukitaka kutukana wala usithubutu, sahau mwanangu, tusiale zibi mimba, tusiale zibi mimba.
Mimi napenda kutoa, mimi napenda kusifu.
Mwanamuziki maarufu ameondoka nchini Kenya, Daddy Owen yupo studio akitayarisha track mpya ambayo itawashirikisha msanii wa kike kutoka kundi la Camp Mulla, Miss Karun na Emmy Kosgei aliyewahi kuwania mara 4 tuzo za Groove nchini Kenya. Watatu hao hivi sasa wanafanya matayarisho ya kutoa wimbo wao pamoja chini ya mtayarishaji mkali ambaye pia ni mwanamuziki Robert RK Kamanzi. Miss Karun anayetokea kundi maarufu la Camp Mulla amekuwa ni msanii wa kike anayekubalika sana Afrika Mashariki, hasa alipotoa baadhi ya nyimbo zake ikiwemo ile ya Last Time, na amsikia kidogo shosti huyu katika wimbo huo.
Wonderful. One moment to another, a world to be discovered. And now it's my turn to fly.
Msanii Thomas Muyombo anamaarufu kama Tom Close wa nchini Rwanda, Kigali. Yeah, makuru you guys. Anatarajiwa kufanya uvamizi nchini Uganda kwa kufanya maandalizi ya kurekodi albamu yake ya 5 atakapotua nchini humo. Tom Close ambaye ni mmoja wa wasanii nyota wenye mafanikio katika muziki atatua kwa Rais Yoweri Museveni mwanzoni mwa mwezi Novemba, na amepanga kushoot video za nyimbo zake na maproducer wawili wakali wa nchini Uganda wakiwemo Kingdom na Washington. Tom anayefahamika kwa track yake ya Mbwira Yego amesema kwa albamu yake hiyo mpya iliyobatizwa jina Ikuzo itabeba idadi ya nyimbo 15 na itazinduliwa rasmi mwezi Januari mwakani. Yeah, Tom Close, welcome to Uganda, man. We're waiting for that new track.
Back, back, 'cause I don't even want that. And I can tell she on me.
I hate that song. I always feel like they talking to me when it comes on. Come on.
Mashabiki nchini Kenya wanazidi kupagawishi na burudani za ujio wa baadhi ya wasanii nyota wa kimataifa, na habari zilizopo hivi sasa ni kwamba nyota wa muziki wa R&B na hip hop ambaye ni mfanyabiashara maarufu nchini Marekani Sean Combs aka P Diddy anatarajia kutua nchini humo. Taarifa hizo ambazo zimezagaa kupitia mitandaoni zimeeleza kuwa nyota huyo kutoka lebo maarufu ya Bad Boy Records anatarajia kutua kwa Rais Mwai Kibaki katikati ya mwezi Novemba mwaka huu. Najua watu wanashauku, je, ataambatana na aliyesemekana ni mpenzi wake kwa sasa Casey au la? Hatujui, ila E-Newz itahabarisha zaidi kuhusu ujio wa nyota huyu nchini Kenya.
Another lie that I carry on. I need to get back to the place I
Hapa nilipo natazama E-Newz, kama hujui ndo basi homie, kama usi confuse. Hii game ni tight, nani ndo ana refuse? Na kama kawa kwangu ndo ngome hizo hazikabi. Wananiita mkali wa kuchana ndo mafreestyle. Nafahamika Kenya, Uganda nao masista.
Unaangalia E-Newz, EastAfricaTV, niko na Njama Channel 5, Poveli Paragon, all the way from Canada, Edmonton, Alberta. Tuko Dar es Salaam, Tanzania, Jumba B. That's how we roll, my niggas. Angalia sana E-Newz, usiondoke bwana, kuna mambo mazuri yako on, au sio bwana?
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha. Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa wewe, yeah. Okay, nashukuru sana kwa wote ambao hutoa picha zao nzuri za Hala 5, zinapendeza sana. Mimi napiga makofi kila siku. Okay, kuna mashabiki wangu hapa anasema, "Hi Dominic, E-Newz ndio kipindi kinachowakilisha wanasport wote wa Tanzania. Tunapa Hala 5 masala wote Congolese School Center toka Leka Dutigite Kigoma." Okay, thanks a lot brothers. Na kuna binti hapa ni mimi model wa ukweli naitwa Tera K John tokea Tegeta mtaa wa Msichoke kwa Mama Kim na Paula 5, kaka Freddy, Mama Hansi, Mama Kanosa, dada Egi Kanosa, mjomba Antoni, shangazi tatu na ndugu zangu wote wa Dodoma. Nakupenda sana Dominic jamani. Unanipenda na mimi nakupenda vile vile, hamna noma. Okay.
Yana kuna dogo hapa anasema naitwa Ibrahim Cheba Tegeta mtaa Msichoke na Paula 5, Bibi Mwarabu, Bibi Sabiku, Mama mdogo, Mama Cheba, Kaka Tobi, Kaka Pirisi, Kaka Mandela, Dada Mage pamoja bila kumsahau mpwa wangu Judy, wote hao wanapatikana Buza kanisani. Dai bwana, list hii natumaini mnafurahia sana kuna kusikia hapa katika E-Newz. Okay. Kuna brother mwingine anasema hi TV there, I'm proud of E-Newz because it makes me happy all the time. Pass my greetings to all my friend and my family. None like EATV in the world. Hey, you recognize it brother. Okay, ala 5 sana mshikaji wangu, tumeipata hii, all right. Na kuna binti hapa anasema watoto wote wanaoangalia EATV na waipende cause ni sehemu ya maisha, bila kumsahau Amina Rashidi, William Leonard. Mimi nasemaje? Ipende kama kawa. Alright. Katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo, yani ni burudani, ni sehemu ya maisha.
Eyo, naitwa Joseph Peter kutoka Kigoma. Napenda kuwapa hai watu wote ambao wananifahamu, bila kuwasahau Change Dollar. Don't forget watch 5.
E-Newz imeletwa kwenu.